Kwenye line na mtafuta hapa Mtume Mwamposa tuweze kuzungumza naye Bwana Sam pamoja na Evans mawili matatu kuhusiana na Chako Lazima Kiwe Chako ambayo imefanyika siku ya Ijumaa. Niko sawa Sam, eh? Ijumaa kuamkia Jumamosi. Ijumaa kuamkia Jumamosi. Kwa hiyo namtafuta kwenye line wakati tuko na dokta hapa, niliona simu yake lakini nikasema tusubiri tumalize kwanza na Dr. Heli ili tuweze kuzungumza. Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko live kupitia Chomoza Clouds TV. Habari ya asubuhi.
Nzuri sana. Habari za kazi yenu?
Tunamtukuza Mungu,
Amen. Habari ndio.
anatushindia.
Amen, amen.
Ngoja nikupe uanze na Sasali, mchungaji Sasali.
Haya, asante.
Apostle, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, watu wa Mungu mbarikiwe sana.
Amina. Habari za event ya Ijumaa?
Ijumaa ilikuwa baraka sana. Tumeona mkono wa Mungu.
Amina, amina. Hivi watu walikuwa ni wengi sana pale, palitoka salama kabisa.
Pali?
Watu walitoka salama kabisa, maana tulisema asubuhi ile tunapishana na watu saa 1, umati ulikuwa ni bado saa 1, umati ni mkubwa mno.
Ndio. Ya kweli tumemaliza pale saa moja, saa moja moja kasoro, lakini tulihakikisha tumemaliza kumekuwa kweupe ili watu watoke salama, kwa sababu tungewachia watu usiku pia sio nzuri. Lakini pia vile vile kulikuwa na mambo mengi ambayo lazima tumalize, tuhakikishe tunayamaliza yale ambayo Mungu ametupa kuyafanya.
Amina.
Ndio, kwa hiyo watu walitoka salama.
Na
Tunaamini ni ulinzi wa Mungu juu ya watu.
Amina.
Ndio.
Na event hii Apostle inafanyika mara ngapi kwa mwaka? Mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka au mara tatu kwa mwaka?
Mara tatu au mara nne, wakati mwingine mara nne, wakati mwingine mara tatu. Kama mwaka jana, nadhani ilifika mara tatu, kwa sababu tulikuwa na mkesha wa hapo uwanjani wa kuvuka mwaka, tukawa na mkesha mwingine wa vuka na chako ambao ulifanyika uwanja wa Taifa, kama wanakumbuka uwanja wa Taifa.
Okay. Ndio.
Alafu pia tukawa na mkesha mwingine ambao ulifanyika hapa tena tukarudia hapa wa kuvuka mwaka. Kwa hiyo mikesha kama mitatu.
Okay.
Kwa hiyo kama mwaka huu tunahesabu ule ambao tumevuka, ni mkesha wa kwanza, alafu huu ni wa pili, na kisha tutakuwa na wengine watatu kabla ule wa kuvuka mwaka.
Okay. Okay. Apostle, huu ufunuo wa vuka na chako, hii ilitoka wapi? Vuka na chako, chako ni chako, sijui na nini.
Chako ni chako, lazima kiwe chako.
Ilitoka wapi?
Unajua Mungu anapokupa neema anakupa kumbuka kila jambo ambalo linatendeka lazima liwe na neno lake ambalo linasimamia.
Amina.
Kwa Mungu anapokupa ufunuo kwa ajili ya kuwavusha watu, watu wengi wana vitu vyao lakini vimenyang'anywa, wana vitu vyao vimeibiwa. Kwa Mungu akanipa ufunuo, ndio maana huduma ambayo naiendesha inaitwa Arise and Shine. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Ndio.
Imekuja ilikuwa wapi? Maanake ni nuru yako lakini haikuwepo.
Ndio.
Ni nuru yako lakini iliibiwa. Kwa hiyo imekuja, ndio maana unainuka na kuangaza. Sasa nuru inasimamia nyota, inasimamia maisha ya mafanikio, inasimamia maisha ambayo Mungu alitupa tangu alipotuumba.
Amina.
Kwa sababu ukweli ni kwamba watu wengi ambao wanateseka sio Mungu aliwaumba wateseke. Watu wengi ambao ni wagonjwa au ulemavu au upofu. Ukisoma kwenye Biblia inasema yule kipofu alikuwa kipofu tangu kuzaliwa, sio kuumbwa. Watu wengi wameharibiwa tangu kuzaliwa au tangu tumboni, lakini kuumbwa, Mungu alimuumba mtu kwa ukamilifu. Kwa Mungu alikuumba na kila kitu. Kwa hiyo kwa nini hakipo? Maana yake kuna mahali kimechukuliwa. Kwa ndio maana lazima watu wavuke na kila kitu chako. Kuvuka na kila kitu chako, mali yako, mafanikio yako. Na huu uliopita ulikuwa unaitwa kamata mwizi. Ulikuwa unaitwa mkesha uvuka na chako, kamata mwizi.
Huo juzi?
Wa chako ni chako, kamata mwizi.
Kamata mwizi.
Maana yake kuna watu, unaona kama dunia hii majambazi, unaweza kukuta mtu amemnyang'anya mtu mamilioni, anaenda kuishi vizuri, alafu yule aliyenyang'anywa anaishi maisha ya mateso. Lakini ukweli maisha ya yule anaishi vizuri ni ya huyu anayeteseka, kwa sababu amenyang'anywa au ameibiwa.
Ndio.
Na kazi ya shetani Biblia inasema kwamba anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini kazi ya Yesu alikuja kutupa uzima tele. Uzima ni pamoja na mafanikio yetu.
Kwa hiyo ule watatu tushajua, huu ulikuwa ni kamata mwizi, ule watatu tushajua ni upi.
Ule watatu, ufunuo utakapotokea tutawaambia, mtasikia.
Basi hapo sasa ufunuo ukitoka usisahau kutuambia kwa kweli.
Amen, amen. Ubarikiwe sana.
Ngoja
Ubarikiwe sana sasa.
Mungu awabariki sana.
niulize maswali mawili.
Jimmy huyu hapa.
Apostle, kwa roughly tu unakadiria kwamba watu walikuwa kama laki ngapi kwa kukadiria?
Amen. Ndio. Ni ngumu sana. Unajua mwenyewe nimeingia usiku pale, kuingia kwenyewe tumepitia mbili kwa nyuma, lakini watu walikaa wengi, walikuwa wengi sana.
Ndio.
Na kwa hiyo ni ngumu sana kuhesabu kwa sababu ya vurugu iliyokuwa. Lakini watu ule uwanja wa ndani ulijaa, na ikabidi tuweke uwanja mwingine kule upande wa fedha. Kote kulikuwa na watu.
Na saa moja ile wakati unamaliza pale ulisema unatangaza washa taa mtaa kwa mtaa, ulisema itafanyika Mwanza.
Washa taa kila mkoa.
Washa taa kila mkoa, ulitangaza inaanzia Mwanza.
Yeah, ndio.
Labda umeshajua tarehe rasmi itaanza lini?
Washa taa kila mkoa Mwanza. Naweza nikawatoa tu taarifa kadhaa kwa sababu tutakuwa na ukiacha wiki hii ambayo tunaingia itakuwa ni wiki ile nyingine, lakini mikutano yetu mara nyingi inaanza Ijumaa, Jumamosi, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili lazima nirudi Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Sawa, basi mimi nakushukuru Apostle, lakini Evans anakukumbusha hapa sadaka yake ya kule Mbeya. Naona anatolea macho hapa, anambia Apostle alisema atanipa sadaka yangu, hajanipa.
Sasa nikimpa sadaka yeye ndo anatakiwa atoe sadaka. Kwa sababu sadaka itakuwa baraka kwake.
Umeua.
Umemaliza Apostle.
Amen.
Mungu akubariki sana, tukutakie Jumapili njema na asante. Najua saizi unaenda kuwahudumia watu.
Amen.
Mungu akuongoze Apostle. Chomoza, tunakupenda, tunakutakia maisha marefu.
Amen. Mungu awabariki sana na awainue.
Amina sana.
Amina, amina. Tumemaliza jamani.
Tuko vizuri.
Tuchukue chetu.
Eh? Chukua chetu.
Chako ni chako.
Chako ni chako.
Chako ni chako.
Yaani chako ni chako tu.
Kamata mwizi.
Nimependa hiyo kamata mwizi, afu washa taa kila mkoa.
Hatari. Washa taa kila mkoa.
Majina haya sio natoleaga wapi Apostle yani. Anyways, Sam malizia basi hapa tuage wakati tunaondoka kwenda ibadani kushiriki ibada.
Hii wiki ni ya kuchukua chako.
Nipe tano kaka. Hii wiki ni ya kuchukua chako.
Ni kuchukua chako.
Amen, amen.
Kuna
Arnold umesikia eh?
Yaani ifike mahali unamaliza wiki unamwambia shetani, ulisema sitatoboa, hapa ni wapi?
Ehe. Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Sawa ulizaliwa kwenye mazingira magumu, ila hapa ni wapi?
Ni wapi? Hapa ni wapi?
Lazima tuulizane.
Kabisa, kabisa. Baada ya kusema haya
Kuna wakati mwingine hatuhitaji miujiza mikubwa sana, vyote watembee vinne na nini. Ukitazama maisha yako, ukitazama reflection yako, hatua zako ulipopita, kuna watu wangepita hatua kama zako wangekufa. Yaani watu wangepita maisha uliopita Jimmy mpaka sasa hivi wamewekewa drip Muhimbili. Lakini wewe unapumua si kwa sababu kuna jitihada umefanya, ila Mungu ametaka iwe. Nyimbo nyingi sana za Injili zinaimbwa, lakini wimbo ambao kwangu mimi bado huwa unaishi siku zote. Kuna wimbo aliimba marehemu Chibalonza, Angela Chibalonza.
Angela Chibalonza.
Anasema, Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka
Habari zako.
Baba, nataka nione kwa macho.
nione kwa macho. Yaani kuna wakati umeshasikia habari za watu wengi sana. Na kuna vitu ambavyo Mungu amekufanyia, Mungu akuonesha kwamba bwana, Mungu alikuwa anakuambia bwana, hivi unajua jana nimekuponya na ajali. Ingekuwa anakuletea ile maandishi anayoyafanya, ungekuwa na kaunta buku kubwa sana, afu ungekuwa una adabu mara nyingi sana. Lakini sema kwa sababu tutakuwa tuone, tuache. Lakini hii wiki kama Evans alivyosema, ikifika Jumapili tunamuuliza shetani.
Amen.
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Tutamuuliza tu.
Baada ya kusema haya tunakushukuru sana. Asante Ezra, asante na Arnold, Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia Chomoza Clouds TV, lakini Chomoza kupitia YouTube Chomoza TV.